Mbili. Tuna Simba ambayo ni ya njano, lakini pia tuna Simba ambayo ina mahindi meupe. Hii Simba ya njano inafaa kwa watu ambao wanalima mahindi ya kuchoma, lakini kwa wanaotaka kuzalisha chakula cha mifugo pia ni mbegu ambayo inafanya vizuri sana. Lakini
Dodoma tunawapata wapi?
Dodoma tuna wakala wetu anaitwa Jumla Africa, lakini pia tunasambaza kwenye maduka yote ya pembejeo. Lakini pia tuna huduma za ziada za ugani. Mkulima yoyote ambaye akichukua mbegu ya SeedCo, aidha ya chochote, mahindi au mboga mboga, tunafikia huduma za ugani, tunamfikishia bure kabisa huduma za ugani, na atakuwa anatembelewa na bwana shamba wa SeedCo muda wote mpaka anavuna.
Yeah, mimi niseme tu kwamba kwanza nimefurahi kuja kupata nafasi kuja kuwatembelea SeedCo. Nakumbuka mara mwisho tulikuwa Mbeya, ndio tulikutana pale, lakini naona mmeongeza kasi kwenye aina ya mbegu ambazo mmeziongeza kwenye mahindi, lakini nimeona hata kwenye mazao ya bustani mengi napo mmejitahidi sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Muendelee na haya mnayoyafanya, mtundu mtundu wa kujaribu hiki na kile, lakini wakati ule lazima vile vile uhimize matumizi ya mbolea na mbolea sahihi. Kwa vikiendana vyote pamoja itakuwa sio mbaya sana. Haya, kwa leo inatosha bwana.
Na mimi niongezee kwa niaba ya Wizara ya Kilimo. Kiwanja hiki sasa tutakifanya kiwe permanent. Kwa hiyo niwaombe SeedCo, eneo hili sasa mlilofanya hapa isishie maonyesho ya Nane, na kwa sababu tunakwenda kuingia makubaliano na halmashauri ya jiji, wamama mbalimbali, vijana mbalimbali, kuwaleta hapa waanze kulima hapa.
Hey.
Sisi tuwafacilitate kuhakikisha kwamba wanalima na ili eneo linakuwepo kweli la maonyesho ya wakulima. Kwa hiyo niwaombe sana mwaka mzima, kwa msiondoke humu, na hata kama mna changamoto sijui ya ofisi na kila kitu, nafikiri tuwasiliane na Wizara ya Kilimo tuone namna gani ya kuweza kuwasaidia, lakini muonyeshe vitu vyenu vikiwa vimebakia humu, lakini muwasaidie wakulima waliomo humu ndani waweze kuzalisha, waje watu wajifunze.
Mwaka mzima.
Kwa mfano hawa tumewasimamia, wamefanya kitu kizuri, na sisi tunafanya mfano wetu hapa. Kwa hiyo nilikuwa nataka mimi niongezee hiyo kwa niaba ya Wizara ya Kilimo. Asanteni sana.